Sawa, hapa akamwagie kule kule. Bado kuna huduma za
Nyosha hapo, nyosha. Nyosha.
Nyosha, nyosha.
Hapo.
Mheshimiwa Katibu. Sasa nani makatibu wengi? Sasa Mheshimiwa Katibu
Wewe unatofautisha.
Nimeita Mheshimiwa Katibu Msaka.
tunaitika wengi.
Nimesema Mheshimiwa Katibu Msaka.
Tunaitika wengi.
Wewe ni mstashari.
Unajua makofia mengi mstashari sasa. Sasa tujue hapo kwa kofia gani?
Hii hapa
Mzee tusaidie. Yaani hapo
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii hapa amechukua yani ni kaimu
Ndugu zangu Waislamu popote pale mnapofuatilia chaneli yetu hii ya Masjid Mufti Issa Shaaban Simba. Leo hii hapa tupo Mwanza, eneo la Kiseke, mahala ambapo pana ujenzi.
sasa mawe
Leo kuna tamasha la ujenzi wa vituo vya afya BAKWATA Mwanza, na hapa leo hii eneo la Kiseke ndio uzinduzi rasmi unafanyika.
haya yanatoka tu. Haya dakika mara moja anaondoka.
Hayatachoma moto.
Kama unavyoona hapa, Waislamu wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuja kufanya usafi kwa eneo hili pamoja na kuchimba msingi kama inavyoonekana, na tripu za mchanga, mawe zinaingia hapa. Kwa kweli ni jambo la kufurahisha sana, jambo la kufurahisha sana, jambo kubwa hili linalofanyika hapa Mwanza la uzinduzi wa ujenzi wa vituo vya afya katika kila wilaya. Kila wilaya kitajengwa kituo cha afya cha BAKWATA, na leo ndio uzinduzi unafanyikia hapa Kiseke. Kama mnavyoona, umma wa watu wamejitokeza hapa kwa ajili ya maandalizi ya kusafisha eneo pamoja na kuchimba msingi wa ujenzi wa kituo cha afya. Roli la mawe hilo, roli la mchanga. Katibu naye yuko hapo wa mkoa Bwana Chanila akiwa na ramani yake hapa akitoa maelekezo. Mashaallah.
Ugusi hapo unahesabu tripu.
Wewe unajifanya hapa umekuja saa 3.
Labda urudie tena ili wakuchukue.
Kubalia.
Inatakiwa arudie tena kwa sababu hujaonekana.
Twende twende twende.
Nishaambia mimi Alshababi. Mtu kujitoa muhanga.
Eh, wewe tafute vijana.
Oya, sini jembe umeacha wapi?
Kambwe tiki. Kakubeba ka kitu kidogo tu watu wanagonga picha.
Ile leki ingebaki wapi? Ile alikuwa na ile leki.
Tunaanzia huko.
Salamu alaikum.
Mashaallah.
Nimeitika wito.
Bwana nimefurahi sana. La, atafurahi sana Msabila ikuona. Anakuja. Karibu.
Asante. Eneo linatosha sana.
Eh.
Eneo kubwa sana.
Sana. Asante bwana, nashukuru kutia moyo. Tuongeze nini jamani? Nini kimesimamisha?
Sasa mambo.
Ah. Kama za kununuliwa zinunuliwe.
Ah, mambo yani wangeenda kununua vile mbao hivi hapo havitoshi.
Achukue mtu wa pikipiki aende kanunue. Sababu za leo. Maana unajua kishafika saa 5. Ah, asalamu alaykum. Oh, baba.